Zaidi ya mifuko 600 ya saruji yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 20 inayodaiwa kuibiwa katika mradi wa ujenzi wa shule ya wasichana mkoa wa Mara imepatikana ikiwa imehifadhiwa katika nyumba moja katika kijiji cha Karukekere umbali wa zaidi ya kilomita 15 kutoka eneo la mradi. Shule hiyo inayojengwa katika kijiji cha Bulamba wilayani Bunda inatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 4 huku serikali ikiwa imetoa shilingi bilioni 3. Akizungumza jana katika kijiji hicho mara baada ya kuiona mifuko hiyo, mkuu wa wilaya ya Bunda Dr. Vincent Naano amesema tukio hilo ni la aibu na halikubaliki. Lakini pia amefafanua kuhusiana na mzigo huo wa saruji ambao bado haujajulikana namna ambavyo uliondolewa kwenye mradi. Ulifikishwa kijijini hapo Oktoba 24 saa 9 alasiri na ulikuwa umeanza kuuzwa kwa shilingi 21,000 kwa mfuko, tofauti na bei ya jumla ya shilingi 24,000. Kutokana na hali hiyo, mkuu wa wilaya ameagizwa kukamatwa kwa wamiliki wa nyumba iliyotumika kuhifadhia mifuko hiyo, huku msako ukiendelea kumtafuta mdogo wa mmiliki huyo Maise Magesa anayedaiwa kuleta mzigo huo. Awali akizungumza kabla ya kukamatwa mtuhumiwa wa kwanza Nyandago Magesa amesema hajui chochote kuhusiana na saruji hiyo, kwa maelezo ya kuwa saruji hiyo ililetwa na mdogo wake. Wakisimulia tukio hilo, baadhi ya wakazi wa kijiji cha Karukekere wamesema walishuhudia mzigo wa saruji ukifikishwa katika nyumba hiyo bila kujua kuwa ni mali ya wizi. Hii ni Yuboxtv, Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kama Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Abdushakur Mrisho.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.